Naam, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema kabisa ya siku hii ya Jumatatu, ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Mei 2021, siku ambayo matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 yalitolewa rasmi. Alasiri hii tutakuwa na taarifa hizo, ambapo pia tutakuwa tunawasiliana na wanahabari wenzangu akiwa maeneo mbalimbali kutoka Kigumo kule ama mpaka maeneo ya Kagumo mpaka maeneo ya Pwani, tuelezee hali inakuwa vipi. Na vile vile mwanahabari mwenzangu ambaye ni Emmanuel Toa atakuwa anamtafuta mwanafunzi bora zaidi hapa nchini Kenya. Ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunakuletea, lakini kwanza hebu tuanze na taarifa ya Simiyu Robinson Wanjala kutoka Murang'a High, ndiye aliyeibuka kidedea katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2020 uliotangazwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha muda mfupi tu uliopita. Wanafunzi 143,140 wamepata alama ya C+ hadi alama ya A na kujinyakulia nafasi ya kujiunga na chuo kikuu. Kati ya wanafunzi hao 893 wamejipatia alama ya A, wanafunzi 223 walio na mahitaji maalum ama spesheli pia wamejinyakulia alama ya C+ kwenda juu.
2020 KCSE examination, 19 subjects recorded significant improvement in performance compared to 16 subjects of 2019. There was no significant change in 2 subjects. There were 893 A planes. There were 893 candidates who scored A planes, which is 0.1%, as compared to 627, which compared to 0.09, 2019. This is one of the clearest indicators, ladies and gentlemen, that the candidates have performed at par, if not better, compared to 2019, despite the negative effects of COVID-19. Ladies and gentlemen, the number of candidates with minimum university entry qualification, which is grade C plus and above, rose to 143,140, representing 19.03%, compared to 125,747, representing 18% in 2019. The message here is this: all the remaining candidates are eligible to join TVET institutions, teacher training centers, medical training colleges, and other tertiary learning institutions at various levels, from artisan to degree level. There's a table which will show you the distribution, and I don't have to go through them because you will see them. Our candidates with special needs, there were 223 candidates with special needs have obtained C plus and above. And I think I should take time because since there are special needs, let me just take.
Na mtazamaji, basi ndio hali ilivyo hasa baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo. Maanake nataka sasa nikupe ni shule gani zimekuwa zikifanya vyema na wanafunzi wenyewe. Hebu sasa tuangazie wanafunzi 15 bora kwanza ambao walipata matokeo hayo ya KCSE. Tukianza na majina yao ndio hayo hapo yameanza kuja hivi sasa. Nadhani Simiyu Robinson Wanjala huyu kutoka shule ya upili ya Murang'a High ndiye ambaye ameongoza, akifuatiwa na Alan Udoma kutoka Gorosare shule ya upili hii, Sharon Chepngeno, Rob Ongare kutoka shule ya Alliance kule, na vile vile Mbugwa Esther huyu pia anatoka shule ya Kenya High iliyoko hapa jijini Nairobi. Nambari ameshikilia nafasi ya 6 ni Mark Kogo ama Mark Kipkoech Kogo ambaye amechukua nafasi hiyo kutoka shule ya msingi ama shule ya upili ya Alliance. Kenneth Oranga kutoka shule ya Kapsabet amechukua katika nafasi ya 7, huku nafasi ya 8 akiwa ni Madaga kutoka ile shule ya Maranda. Patience Chepkorira amechukua nafasi ya 8, ya 9 akiwa katika ile shule ya upili ya Kenya High iliyoko hapa jijini Nairobi, na nafasi ya 10 ikichukuliwa na Edith Kitei ambaye ametoka katika shule ya Machakos kule.
Naam, naarifiwa moja kwa moja. Acha kwanza tukupeleke katika eneo la Buruburu ambako mwanahabari mwenzangu Emmanuel Toa ameweza kumpata mwanafunzi bora ambaye ni Robinson akiwa nyumbani kwao kama sijakosea. Nadhani nitakuachia upande huo utuelezee hali ikoje, furaha, wazazi wanasemaje na hisia hasa kutoka kwa mwanafunzi bora huyu Emmanuel Toa.
Naam, asante sana Manzu, tunakuja moja kwa moja kutoka eneo la Buruburu ambapo tumeweza kujumuika na mwanafunzi aliyeibuka kidedea katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2020 ambaye aliweza kutangazwa dakika chache zilizopita. Na singependa kuandika na mate ilhali na wino hapa, naomba Simiyu karibie hapa. Robin Simiyu Wanjala, je, unahisi vipi kwanza kutokana na matokeo haya?
Naweza kusema nina furaha sana na ninahisi ya kwamba hatimaye ile bidii yote imejibiwa na nimefurahi sana.
Naam, na kwanza ulitarajia kweli kupata matokeo hayo?
Nilitarajia kupasi vyema lakini sikutarajia kufika hapo. Hata kama watu wengi hata walimu shule walikuwa wakiniambia nijikaze kwa maana ningeweza kufika hapo, lakini mwenyewe nilikuwa natarajia kupasi lakini hapo sikutarajia.
Na labda matarajio yako kwenda mbele, unatarajia kwenda kufanya kozi ipi katika chuo kikuu?
Natarajia kwenda kufanya udaktari na kuweza kuwa daktari mpasuaji. Na
Na labda changamoto zipi ulikuwa nazo, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na ugonjwa wa corona imetatiza hali ambavyo mnasoma shuleni. Changamoto zipi ulikuwa nazo wewe mwenyewe?
changamoto zilikuwepo nyingi kuanzia kidato cha kwanza naam, lakini kidato cha nne haswa ndipo zilikuwa nyingi kabisa kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Na tulipokuja nyumbani walimu wetu wakajikaza kuhakikisha kwamba tunaweza kusoma kupitia mtandao, lakini pia haikuwa rahisi, na kuna wakati ambapo nilikuwa naona kabisa siwezi fika huko, nimefika mwisho sasa, sipiti hapa. Lakini ningepumzika kidogo siku moja mbili, kisha najiambia wacha nijikaze tu kwa sababu nimeweza kufika umbali huu na siwezi nikakata tamaa sasa hivi, na hatimaye leo Mungu amejibu maombi.
Kweli kabisa. Na labda wengine wanataka kujua siri ni gani, siri ni gani kuweza kuibuka mwanafunzi wa kwanza katika taifa zima?
Kama kuna jambo ambalo ningeweza kuwashauri wale ambao wana mtihani pia ni kusoma tu, kusoma kwa bidii kabisa na kumtegemea Mungu. Nilikuwa nikiomba Mungu na kusema kweli nilitia bidii kabisa. Nina hakika hata saa hizi nikirudi huko siwezi pita hapo. Nilikuwa nimefika mwisho kabisa kabisa, na nikamtegemea Mungu tu, nikasema sasa nimefanya yangu, nimemwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siri ni Mungu.
Siri ni Mungu. Labda utuambie KCPE ulipata alama ngapi wakati huo?
KCPE nilipata 409 na nilikuwa katika shule ya msingi ya Gachie iko kule Kiambu, na nikaitwa shule ya upili ya Murang'a, na hata KCPE nilitia bidii kufika hapo na nashukuru Mungu sana.
Okay. Na labda kwa sababu tutarudi kwako kwa sababu kuna mengi ambayo tunaweza kuzungumzia. Wacha nizungumze na mama ambaye naona pia kuna bashasha, kuna furaha, mwanafunzi wake, mtoto wake amekuwa wa kwanza kitaifa. Je, unahisi vipi? Ulikuwa unafanya nini wakati ambapo uliweza kusikia taarifa hizo?
Nilikuwa nimengojea kwa hamu sana.
Naomba uanze na jina lako alafu tuendelee.
Kwa majina ni Masi Imali Simiyu. Nilikuwa nimengojea kwa hamu sana kwa sababu nilikuwa na hamu nikijua ya kwamba mtoto wangu atapita. Sababu nimeomba Mungu sana kwa bidii nikijua ya kwamba atapita. Sababu alikuwa na bidii sana katika masomo.
Labda wewe kama mzazi na labda wazazi wengine unaweza washauri vipi? Ulimsaidia vipi mtoto wako kuweza kuibuka nambari ya kwanza kitaifa?
Kama wazazi wenzangu naweza kuwatia moyo ya kwamba wawasaidie watoto kusoma na kuwatia bidii kusoma.
Okay.
Asante sana. Naomba nizungumze na babake pia. Naona ni furaha tu hapa, ni furaha tu, hakuna jambo lingine. Labda utuambie kwa tabasamu ambayo bado uko nayo, ilikuwa vipi kwanza kusikia kwamba mtoto wako ni wa kwanza kitaifa, na labda ulitarajia yepi hadi siku ya leo?
Asante sana KTN kuweza kututembelea. Ukweli ni kwamba tulijua Robin atafanya vizuri, lakini hatukutarajia kwamba atakuwa wa kwanza. Kibinafsi kama mzazi, nilikuwa nikimtia moyo ya kwamba afanye his best, ila ambayo kwa uwezo wake iko, bila kujistrain na kujisukuma kupita kiasi. Na wakati ambapo tulikuwa tunangojea hayo matokeo, hata tulikuwa tumekaa pamoja kama jamii, nikimwambia ile utapata A minus, A, B plus, mimi kama mzazi ninafurahia. Lakini wakati ambapo ilitokea na ikakuwa ni kwamba jina lake limeonyeshwa kwamba ndio wa kwanza, nilisikia kufurahi sana. Tulikuwa na chakula mezani, hata sijakula lunch lakini nimeshiba. So nikasikia kufurahi sana. Napenda kumshukuru Mungu sana sana, kwa maana Robin amekuwa mtoto ambaye amependa Mungu. Alikuwa very focused kwa masomo yake na kwa neno la Mungu pia na nidhamu. Na nishukuru walimu wake ambao walimlea kutoka akiwa mdogo katika primary, Gachie Primary School, ambayo ni shule ndogo sana, lakini alienda hivyo akaenda Murang'a na walimu wamekuwa very supportive. Kama ningewataja majina, Mr. Karanja, deputy wa Murang'a High School na principal Mr. Kuria wamekuwa very very supportive, na walimu wake kina Jerusha, kina Besi na wengine wote wamekuwa wa maana sana. Na hata wa primary deputy wake ambaye alikuwa primary school amekuwa anamfuatilia sana. Hata tulikuwa tukienda Murang'a kwa parents meeting tunaenda pamoja naye na anazungumza pamoja naye. Kwa hivyo napenda kushukuru sana, nimefurahia sana sana kama mzazi kwamba mtoto wangu ameibuka kuwa wa kwanza katika Kenya.
Sasa na labda utamchochea kuweza kuchagua ni kozi ipi atakayoifanya, ama utaacha tu afanye kile ambacho anataka kufanya?
Kutoka mwanzo sijakuwa mzazi ambaye nasukuma mtoto kufanya yale ambayo ninafikiria, lakini mimi nilikuwa nina muempower ku make decisions, kufanya uamuzi wake maishani, kile kitu angependa kufanya. Na kuna wakati ambapo alikuwa anatoi kati ya kuwa kufanya engineering, kufanya medicine, nikamwambia ana uhuru, afocus kwanza apite mtihani kisha afanye uamuzi. Mara nyingi ameniambia kwamba angependa kuwa daktari, aidha neurosurgeon ama wa upasuaji, na taaluma yote atakayochukua mimi nitamuunga mkono. Yes.
Labda mwisho kabisa, wakati ambapo aliweza kuitwa katika shule ya upili ya Murang'a, ulitarajia ili kuvunja moyo kwa namna fulani, ama pia ilikuchochea kuweza kumfanya kumtilia bidii na kusema kwamba hata akiwa pale anaweza kutia fora?
Ukweli ni kwamba kidogo nilivunjika moyo kwa sababu sikuwa naifahamu ile shule. Wakati alifanya mtihani wa class 8 na akapata marks 409 kwa shule ndogo sana, nilitarajia kwamba atachukua, maana haikuwa among the choices. Alikuwa amechoose shule zingine na walimu wake, lakini haikuwa among the choices. Na walipomuita nikashangaa kidogo, lakini walimu wakaniambia kwamba, walimu wake wa primary wakaniambia usijali, hiyo shule ni nzuri. Deputy headmaster aliniambia ni nzuri, na nikasema kama ni shule nzuri it is alright. Actually ni bidii ya mtoto, haijalishi ni wapi anasomea. Asante.
Naam, Manzu, hali ni hiyo ambayo umeweza kupata hapa. Kati ya wanafunzi 893 waliopata alama ya A nchini, mmoja wao ambaye aliibuka kidedea nambari ya kwanza nchini, Robinson Simiyu, ambaye tumeweza kukutana naye hapa, anasema kwamba yuko ange kabisa kuweza kuchukua awamu ya pili ya maisha yake na pia kuweza kuwaambia wengine siri ni kwamba kusoma kwa bidii na pia kumtanguliza Mungu. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Asante sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo ambayo tumeipata kwa njia ya moja kwa moja kutoka mtaa wa Buruburu ambako mwanafunzi bora huyo ndio ambaye aliweza kupokea alama zake na vile vile tuliweza kuwasiliana naye. Na mnapewa mawasiliano mengi hivi sasa mtazamaji, lakini moja kwa moja wacha twende katika shule ya upili ya Kenya High ambako naarifiwa pia tumepata mmoja wa wanafunzi bora ambaye hivi sasa anazungumza nasi.
Na Manzu, kama vile umesema, tuko hapa katika chuo kikuu cha Kenya High ambapo tunaweza kujiunga na mmojawapo wa wanafunzi ambaye amerekodi matokeo bora katika shule hii, na itazingatiwa kwamba yeye ni mmojawapo wa wanafunzi wale ambao wameweza kutajwa kuwa wanafunzi bora miongoni mwa wanafunzi 15 hapa nchini. Naomba jitambulishe na utueleze ni nini ambacho kilikupea motisha kuweza hata kurekodi matokeo haya bora.
Okay, so my name is Esther Washushu Mbogwa. Yeah, so, yeah, what else? Sorry.
Endelea, tuambie tu.
I'm so happy. I really thank my teachers because they saw us through. They never gave up on us.
They helped us. They were always available for us. No matter the time, they were available for consultation, and we really thank them. It wouldn't have been possible without them. I also thank my parents here, both my mom and dad here, and my siblings are also here with me. So I really thank them for believing in me, as in they've done so much for me, for educating me. I really thank them. Yeah.
So how did you maneuver balancing the new normal, like your studies were, the school adopted online classes. How did you maneuver through this to even become one of the top students in your school?
I can say that it wouldn't have been possible without our teachers here, because they did a lot for us. We were lucky enough to have online lessons, and really thank them because they really went all out on us. They gave us everything. So I can say that the teachers really helped us through this maneuver, through this tough time, because they were always available for us. Yeah.
So what are some of the challenges that you encountered as a student, and how did you overcome these challenges to even come up with these impressive results?
As a student, I can say that in this school we are provided with the basic things that we need to do well and succeed. So as a student, maybe I never encountered very serious challenges. Just the usual. Of course, we were a bit stressed out, but we had to adjust because it was for our own good in the end. We had to do well in the end. It was all for our own good. So we just had to adjust, yeah.
So is there a specific university you have in mind that you want to join, and which course maybe do you want to pursue?
I'd like to pursue biomedical engineering. Yes.
Why biomedical engineering?
I just have a passion for the sciences. I have a passion for the sciences, biology, chemistry, physics. So I felt that that was what spoke to my heart. That's what spoke to me as a person, yeah.
Well, thank you very much. Manzu, naomba uniruhusu kama tunaweza ongea na wazazi wake pia ako hapa, watueleze tu hisia zao kuhusiana na matokeo bora ambayo mtoto wao ameweza kurekodi katika mtihani wa mwaka jana. Karibu sana, uko live KTN News. Naomba ujitambulishe na utueleze unahisi vipi kama mzazi mtoto wako ameweza kurekodi matokeo bora katika mtihani wa mwaka jana.
Mi naitwa Charles Bogwa Muitherero na nina furaha sana vile mtoto wangu amefanya vizuri, amejitahidi na naweza sema ni jitihada yake ameleta hapa, na tunamshukuru Mungu kwa kumsaidia.
Na kama mzazi, je, ulikuwa na wasiwasi kwamba huenda mtoto wangu hata rekodi matokeo bora ikilinganishwa na zile changamoto ambazo zimeweza kuletwa na ugonjwa wa korona, watoto kuweza kusomea kutoka nyumbani? Wewe kama mzazi, je, ulikuwa na hizi wasiwasi?
Naweza sema nilikuwa na wasiwasi kwamba mtihani ume delay, imeleta anxiety kwa watoto, lakini naweza sema kwamba amekuwa consistent throughout her studies and kwa kweli kwamba nashukuru Mungu kwamba hata sisi pia tulikuwa na uwezo ule tungemsimamia kwa mambo ya online classes, na wazazi walikuwa wanapatikana, walimu walikuwa wanapatikana.
Asante sana, asante sana kwa wakati wako Manzu. Kama unavyoona, pengine tu tuweze tu kuelekeza mpiga picha wangu akuelekeze upande huo mwingine ambapo sherehe bado shamra shamra na vifijo na nderemo ndizo ambazo zimeshamiri hewa katika shule hii ya Kenya High ambapo wameweza kutoa wanafunzi 6 bora miongoni mwa wanafunzi 15. Ni sherehe tu ambazo zinaendelea na anayeongea saizi ni mwalimu mkuu wa shule.
Please speak to the nation and tell them what you did.
Address the nation.
Address the nation. Address the nation.
Yeah, okay, so.
Naam, asante sana Gloria. Nadhani tuliweza kupata taarifa ya mwalimu mkuu mara mbili akiwa Mtihani House na hata kurejea katika shule yake hiyo ya Kenya High. Mtazamaji, tunaendelea kukuarifu tu na yale ambayo tunaendelea kuyapokea moja kwa moja kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu katika zile shule ambazo zilifanya bora zaidi, na mojawapo wa shule hiyo ni ile ya Kagumo, na hivi sasa Clement Masombo yuko sehemu ile ya Nyeri kule, bila shaka kutuarifu na kile ambacho kinachojiri baada ya kupokea matokeo yao. Clement.
Naam, shukran sana Manzu. Niko katika shule ya upili ya Kagumo. Shule ya Kagumo ni moja kati ya zile shule ambazo zimekuwa zikitoa Matokeo mazuri sana katika eneo hili la Mlima Kenya. Na kwa sasa tunavyozungumza, mtihani wa kidato cha nne umetolewa hii leo, na kati ya wanafunzi 285 ambao shule hii ilikuwa nao, zaidi ya wanafunzi 273 wamepata ile alama ambayo itawezesha kwenda katika chuo kikuu. Hiyo ni alama ya C+. Na kati ya matokeo haya wanafunzi 16 wamepata alama ya A plain, wanafunzi 65 wakapata alama ya A minus, wanafunzi 65 wakapata alama ya B+. Lakini kwa sasa acha tu nizungumze na baadhi ya walimu akiwemo vile vile mwalimu mkuu ambao hapa ni furaha, lakini kawaida wanaume, unajua wanaume furaha yao wao huwa wanaweka ndani sana. Hii ni timu ambayo inaongozwa na wanaume kwa wingi. So acha nizungumze na mwalimu mkuu tu atueleze. Mwalimu, tueleze unaitwa nani, alafu matokeo ambayo umepata kwa sasa yanasemaje kuhusu shule yako?
Naam, kumradhi kidogo kwa usumbufu huo, kidogo ni kana kwamba mikrofoni ina tatizo, hatumpati vyema yule ambaye anayetoa taarifa yake hivi sasa katika shule ile ya Kagumo, lakini naarifiwa sasa iko sawa. Hebu turejee tena.
Na nasema hivi, walimu walifanya kazi, kuna ushirikiano katika shule hii, walimu, watoto na kujitolea, na pia tukahakikisha kwamba syllabus tumefanya vizuri na mapema, na wanafunzi nao wakaitikia na tukafanya kazi pamoja. Ndio unaona walimu hawa wako hapa, the deputies wako hapa, ni kazi ya kuja pamoja, lakini discipline ya watoto, discipline ya shule na walimu wote wamefanya kazi. Nataka kuwashukuru deputies wangu kwa sababu ya discipline, the discipline team and all the teachers, kwa sababu ndio tumepata matokeo mazuri.
Sawa mwalimu, nizungumze na naibu wako. Kumekuwa na changamoto za hasa ugonjwa wa corona ambao masomo yaliathirika, wanafunzi wakakaa nyumbani kwa miezi kadhaa na wakarejea masomoni. Ni mbinu zipi ambazo mlitumia kupata matokeo mazuri kama haya ambayo mmepata leo?
Waliporudi kutoka shuleni tulikuwa tumejiandaa vilivyo na tukahakikisha ya kwamba tumewapatia ile psychosocial support. We got a lot of support from the board of management and our parents, very wonderful parents. And of course, wanafunzi wenyewe walikuwa very focused, and through that we were able to get those good results. Yes, please.
Asante sana mwalimu. Naibu mwalimu mkuu mwingine ambaye, hebu tueleze sasa, mmepata matokeo mazuri ya kidato cha nne ambao walishatoka, wanafunzi wa kidato cha tatu wanakuja, ni mikakati ipi ambayo mtaweka kuhakikisha kwamba mnazidi kutoa matokeo mazuri kama ambayo mmetoa leo hii?
Sana sana ni kuwahimiza tu wafanye kazi kwa bidii. Wao walikuwa mbeleni wamefanya kazi, kwa hivyo itakuwa ni vizuri. Hiyo utaona ni motivation, wataweza kuendelea na kuperform vizuri. Kwangu ni kuwa encourage, kuambia waende, kuwatie bidii na wataweza. Tukiweka Mungu mbele, nidhamu kwanza, na wataweza kufanya vizuri.
Shukran sana. Tukimalizia na wewe, ndio baadhi ya walimu wanawake ambao wako hapa siku ya leo, tueleze unaitwa nani, unafunza somo lipi na matokeo ya leo umeyachukuliaje wewe?
Naitwa Winnie Ndugu, nafunza Kiswahili na nimefurahishwa sana na matokeo ya leo. Tunaendelea kusema bidii ndiyo ya maana zaidi na tutatoboa hata zaidi.
Naam, shukran sana Manzu. Umepata tu kusikia kutoka kwa baadhi ya walimu kutoka shule ya upili ya Kagumo, na wanaahidi kwamba matokeo mazuri, wanasema kwamba Kagumo sasa itarejea nafasi yake ile ya awali, ambapo Kagumo ilikuwa baadhi ya shule ambazo zinatoa matokeo mazuri zaidi kutoka eneo hili. Manzu.
Asante sana Clement kutoka sehemu ya Kagumo pale kaunti ya Nyeri. Tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru ambako mwanahabari mwenzangu Ibrahim Karanja pia ameweza kupitapita katika baadhi ya shule na atatuarifu kinachojiri sehemu ambayo yuko hivi sasa. Ibrahim, nadhani unanipata vyema.
Na mwanzo na kupata vyema kutoka shule ya upili ya Kabarak hapa katika kaunti ya Nakuru, ambako kwa muda wa saa moja hivi uliopita tumeshuhudia kwamba shule hii imekuwa kama mzinga wa nyuki, manake shughuli zaendelea kwa wingi sana. Upande wa nje wanafunzi wanaripoti shuleni leo hii, na upande wa ndani haswa hapa nilipo katika afisi ya walimu ni kwamba shughuli ya kuweza kupata matokeo, kutuma zile arafa fupi na kupata matokeo ili tu waweze kujua wanafunzi wao wamepata alama zipi ama Wamepata matokeo yepi katika mtihani huu. Shughuli hiyo inaendelea na kufikia sasa ni kwamba kati ya wale wanafunzi 339 ambao walifanya mtihani wa KCSE kutoka hapa katika shule ya upili ya Kabarak ni kwamba kuna zaidi ya alama ya A 14 ambazo tayari zimepatikana. Bado wanasema kwamba wanasubiri arafa fupi ambazo zaja wawe wakijua kabisa ni wangapi ambao wamepata alama ipi. Na tutakuwa tukizungumza na mwalimu mkuu hapa ambaye tulizungumza naye pia awali, pengine kwa ufupi tu atueleze kwa sasa, maanake tulipozungumza naye awali alama za A zilikuwa 4, kwa sasa ni 14. Kwa hiyo atueleze matokeo, anatarajia kama anatarajia matokeo zaidi. Asante sana mwalimu, njoo karibu. Ni Bi Elsheba Cheruiyot, jina gumu hilo, na nimeona pia wakati ambapo nikisubiri kwenda hewani kwamba mlikuwa na unaweza sema kauli mbiu ya mwaka huu. Mwanzo nikisoma kwa kimombo ilisema kwamba candidates 2020 confession verse is anything too hard for the Lord, ambacho ni neno kutoka kwa Biblia hiyo. Kwa hiyo mwalimu, tueleze tuna matokeo yepi kufikia sasa?
Tuko na alama ya A 14 students na wengi wako na 83, 82, 81 na tunashukuru Mungu na tunajua tunatarajia matokeo mazuri at the end of the day. We are still expecting more A's as we wait for the SMS which we have sent. Yes.
Bado mnatarajia A zaidi kutoka kwa wale SMS ambazo mmetuma, lakini hawa wanafunzi ambao mmepata 14 pengine walikuwa wale ambao walikuwa wale miongoni mwa wale ambao mlitarajia A kutoka kwao, ama kuna wale ambao zaidi mnatarajia A ya alama ya juu zaidi
Ni hawa ambao tulikuwa tunatarajia A. Tuko na Jesse Mwega, Lea Cole, Owendi, Hansel Ochieng, Mukire Karen, Abute Evantas, Amoke na wengine.
na wengine?
Yeah.
Na pengine tueleze iwapo kati ya wanafunzi hawa na wale ambao umepata matokeo yao pengine hawana A lakini wana alama za kupendeza, pengine kuna wale ambao wana safari ndefu ndefu ambao wamepitia, pengine kuna wanafunzi ambao walikuwa na ugumu fulani wameweza kupita mtihani, pengine wanafunzi wagonjwa ambao tayari mshapata matokeo yao.
Kuna kijana mmoja tu alipata tatizo kidogo katikati ya mtihani ya macho na miguu, na tukiona results yake si mbaya, alipata C+, alipita.
Aha,
Final alihangaika kidogo, lakini alifanya vizuri.
ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameweza kufuzu kuingia katika chuo kikuu bila shaka. Asante sana na pongezi, tutakuwa tukizungumza zaidi, tutakuwa tukitueleza matokeo zaidi yatakapokuwa yakija, ila tuwashukuru sana. Manzu, si shule tu ya Moi High School Kabarak ambayo iko hapa ambayo tumekuwa tukifuatilia matokeo yake. Tumefuatilia matokeo kutoka shule mbalimbali, sio tu katikati mwa bonde la Ufa bali pia upande wa kusini mwa bonde. Kwa hiyo ni taarifa ambazo tutakuwa tukiunganisha tu na kuwapa watazamaji wetu baadaye baadaye. Pia kuna wale wanafunzi ambao wapo katika eneo hili lakini walifanya mtihani katika shule ambazo zipo kwingine. Kwa mfano, kuna mwanafunzi mmoja ambaye nitakuwa nikielekea kwao baadaye kidogo kutoka shule ya upili ya wasichana ya Pangani jijini Nairobi, ambaye yuko Nakuru na aliweza kujizolea alama ya A kwa alama 82 hivi. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumza naye pia baadaye baadaye ili mtazamaji wetu apate kupata. Kwa hiyo ndio hali ilivyo, tutakuwa tukizidi kuangazia tu, na pindi tutakapopata taarifa zaidi, matokeo zaidi, wale wanafunzi ambao pengine wamejituma kutoka kwa, waweza ukasema maisha magumu ama hali ngumu, na bila shaka wakaweza kuonyesha kwamba waliweza kupita mtihani, pia tutakuwa tunawatafuta na kuelezea na kuweza tu kuangalia jinsi ambavyo wanasherehekea wakati huu. Manzu.
Asante sana, tupo mjengoni Karanja, na iwapo utakuwa unapata lolote basi tuarifu. Meza ya habari hapa itakuwa ni wenye kuyapeperusha moja kwa moja katika baadhi ya taarifa zetu. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Hebu kabla ya kwenda kwenye mapumziko tuweze kupata orodha ya wanafunzi ambao wamefanya vyema zaidi na hata pia shule zao, tukianza katika ile nafasi ya wanafunzi bora. Hapa tunaye bila shaka yule kijana Simiyu Robinson ambaye tumetoka kuwasiliana naye, Wasonga Alan, Sharon Terer, Moriasi Ongare na Mbugwa Esther ambaye pia tuliweza kuwasiliana naye kutoka shule ile ya Kenya High. Katika nafasi ya sita tunaye mwanafunzi Kipkoech Maka, nafasi ya saba Kenneth Oranga. Kenneth Oranga katika nafasi ya saba na ya nane ni Henry Madaga, nafasi ya tisa ni Chepkorir Patience na vile vile nafasi ya 10 ni Musomba Edith. Hawa wakiwa wamefanya vyema kabisa katika matokeo haya ya mwaka 2020. Nafasi ya 11 ni ya Leslie Wanjiku, nafasi ya 12 ni H George, huku Kiprono Howard akichukua nafasi ya tatu.
Na Debra Jelimo nafasi ya 14, na anayefunga lile jedwali la 15 bora ni Buluma Dosi. Hao ni wanafunzi bora katika matokeo ya KCSE mwaka 2020. Hebu sasa tuangalie baadhi ya shule ambazo zimefanya vyema zaidi katika kipindi hicho. Pia tunayo shule ya kwanza pale ikiwa ni shule ya Kaga Girls, shule ya pili ikiwa ni ya St Joseph, bila shaka iko maeneo ya Kitale pale. Katika nafasi ya tatu imechukuliwa katika shule ya Kisasi, shule ya upili ya Kisasi, na nafasi ya nne ni Oriwo Boys. Nafasi ya tano imechukuliwa na Riokindo Boys High. Alafu tukienda katika nafasi ya sita kwenye matokeo ya shule bora mwaka 2020 tunao shule ya St Joseph Rapogi. Bado alama hazijawekwa, maanake ndio tunaendelea kupokea matokeo haya. Light Academy katika nafasi ya saba, nafasi ya nane Sai Mixed ile, alafu nafasi ya tisa ni shule ya upili ya Wiobiero, huku nafasi ya 10 ikiwa ni vijana wa Chuka Boys. Barabara kabisa. Tunaendelea kupokea pia hisia kutoka kwa baadhi ya wanafunzi, lakini tukirejea tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu ambako pia tuna mwanafunzi bora katika wale 10 bora, Hilary Madaga ambaye ameshika nafasi ya 8. Tutakuwa naye bila kumsahau mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye pia anaweza kutupa baadhi ya matokeo katika sehemu ya kaskazini mwa bonde lile la Ufa. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, usikae mbali, nitarejea.
This is KT.